WAKAZI bado anaendelea kujibu mashambulizi ya KHALIGRAPH JONES baada ya Khali kumwambia ingia studio toa ngoma, na baadhi ya mastaa kutokea hapa Tanzania kama Diamond Platnumz ambaye naye alimwambia WAKAZI, vipi hujamsikia KHALIGRAPH JONES huko, mbona umekaa kimya? Tunakutegemea wewe ndio genius wetu wa muziki, au bado uko kwenye masuala ya uchambuzi mtandaoni? BABUTALE naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mock ama kumkejeli WAKAZI, huku wakimwambia kwamba vipi, mbona hatukuoni sasa kwenye uwanja wako, kazi kusema watu tu. Amekuja rapa mwenzako kukuchallenge, umekaa kimya, umebaki kuandika tu. So WAKAZI amekuwa na posting ngoma ama diss track ambazo zimetoka ama zimetolewa na wasanii wengine kutoka hapa Tanzania kwenda kwa KHALIGRAPH JONES. Lakini sasa hivi ukienda kwenye page yake ya Instagram utakutana na screenshot ya page ya KHALIGRAPH JONES ya Twitter, ama sasa hivi wanaita X, ambayo WAKAZI ameiweka kwenye page yake ya Instagram, na inaonekana hapa KHALIGRAPH JONES hayuko verified, yani hajapata kile ki blue tick huko X ama Twitter, ambako KHALIGRAPH JONES mpaka sasa ana followers zaidi ya 304,400.4. So WAKAZI ameweka hiyo na kuandika, oya buda ni gani? Mbona sioni blue tick ya verified huko Twitter? Pesa huna. Oya Diamond, BABUTALE na mashabiki wa KHALIGRAPH JONES, hebu mlipieni kule kwa Elon Musk ama X Twitter apande hadhi, maana ameniita kivita. Sasa siwezi kuja jibishana na mtu iko hadhi chini. Brian, rada ni gani? The best rapper in Africa, halafu unashindwa branding na mimi underground wa chini. Hii ni aibu buda. Haya upesi lipia, ila si the dance comments beberu, hashtag work ethic, hashtag dance of the dragons. KHALIGRAPH JONES amekuja kwenye sehemu ya comments hapa, amemwekea tu kistika cha dragon kama kakasirishwe hivi ama kakasirika, au sio? So kwenye comments hapa watu wengi wanamchana WAKAZI. Kwa mfano huyo anaitwa Ima ameandika, Twitter blue tick does not make you or verify you as the best rapper, huo ni ushamba. Mwingine ameandika ipigwe beat tuchane, beat ipigwe tuchane. Oya hawa machizi mbona Twitter wanaongea sana alafu ikiwekwa beat wanakimbia. Ipigwe beat tuchane. So huyu amefanya kile ambacho KHALIGRAPH JONES alikifanya weekend hii, kupost interview ya WAKAZI na marehemu Godzilla ambayo walifanya pale Times FM miaka ya nyuma kidogo. Walianza kubishana huku Twitter, baadaye wakaitwa wote kwenye interview. So Zilla akawa anamwambia bwana, weka beat tuchane, acha kuongea. WAKAZI akawa kama anapiga piga chenga hivi, hataki kuchana na nini. Hopefully umeiona hiyo clip, inasambaa sana mtandaoni sasa hivi. Mwingine ameandika kuna mtu anasema umezidiwa followers na Tifa. Haya, mwingine ameandikia acha maneno mengi pimbi wewe, huwezi kujibu kwa michano, kausha, acha wanaume washoka wapambane na huyo Mkenya. Mwingine ameandika we naye kama changudoa, mambo ya blue tick na rap zimeingiaje tena? Mwingine ameandika blue tick sio jambo la maana sana na halimfanyi mtu ndio awe aonekane mkali. Mwingine anaitwa Drax ameandika nimegundua WAKAZI ni muhimu kama wahuni wengine, hana tofauti na wahuni wa pale Ubungo. WAKAZI akamwambia huko sahihi. So ni baadhi ya watu ambao wamekuja comment hapa kwa WAKAZI wakimwambia chana, acha masuala ya kukimbilia sijui blue tick na nini, mjibu KHALIGRAPH JONES. Wakati WAKAZI anamwambia Diamond Platnumz na BABUTALE kwamba wamsaidie KHALIGRAPH JONES hela za kulipia verification Twitter ama ile blue tick, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.